Mwaka jana mwezi wa kwanza nilifiwa na baba mdogo, mwezi wa pili baba mdogo tena. Kwa hiyo nikazika baba watatu. Na mwezi wa tatu tena nikamuuguza mamangu mzazi katika hapa nilipopanga katika mji huu. Baada ya siku 15 akafariki. Lakini nikaishi hivyo katika majonzi yao mpaka mwezi wa 12 tarehe 24, bado siku 6 kwa kuingia 2025. Wakati naenda kazini kwenye lindo langu, kwenye kibarua cha ulinzi, niko njiani ndo nikapigwa na kizunguzungu kikali, na upande wa kushoto kaingia ganzi, ukawa mzito. Ndio safari yangu ya kwenda kwenye vibarua ikawa imeishia hapo. Lakini hapa naishi na mjukuu wangu mmoja ambaye ni Pita. Alikuwa na shida ya kukakamaa misuli, alizaliwa na degedege. Baada ya miaka 5 degedege likampiga tena. Kwa hiyo nguvu ikapotea kwenye kiuno, kwenye viungo, hawezi kukaa, hawezi kusimama, hawezi kuongea, hawezi kutembea.
Kutana na Bibi Pita, mkazi wa Mgonahanzeru mkoani Morogoro. Bibi huyu ana wajukuu wawili pamoja na mwanaye mmoja. Miongoni mwa wajukuu wake, mmoja anaitwa Pita, ambaye huyu Pita amepatwa na ugonjwa wa degedege na kumfanya kupata ulemavu wa viungo. Bibi huyu ndiye ambaye alikuwa msaada akifanya kibarua chake cha ulinzi ili aweze kuisaidia familia yake, lakini naye kwa sasa amepatwa na ugonjwa wa kupooza mwili mmoja, yani stroke. Hakika ni majonzi na simanzi ambayo yametanda katika familia hii. Families Media tukamtembelea kuongea naye. Karibu. Naam, mtazamaji wa Families Media anayekutazama anatamani kufahamu historia ya maisha yako na majina yako, na utuelezee historia fupi ya maisha yako na historia ya mjukuu wako mpaka hapa sasa hivi ulipofikia.
Sawa. Kwa majina naitwa Rose Antony Mkoba, ni mkazi wa mkoa wa Morogoro, kata ya Mbuyuni, mtaa wa Mgonahanzeru. Mimi ni bibi wa wajukuu wawili, lakini hapa naishi na mjukuu wangu mmoja ambaye ni Pita. Alikuwa na shida ya kukakamaa misuli, alizaliwa na degedege. Baada ya miaka 5 degedege likampiga tena. Kwa hiyo nguvu ikapotea kwenye kiuno, kwenye viungo, hawezi kukaa, hawezi kusimama, hawezi kuongea, hawezi kutembea. Kwa hiyo nikawa namlea hivyo hivyo kwa tabu tabu, tukawa tunahudhuria kliniki maalum pale mkoani, nikawa nameza zile dawa za degedege phenobarbital kila siku. Na mimi nikiwa kama mlezi mkuu, nikawa napambana hivyo hivyo, nikifanya vibarua hapa na pale. Mwisho wa siku na mimi mwaka jana mwezi wa 12 nikapata stroke upande wa kushoto, kiasi kwamba nikakaa tena chini na mimi nianze kuhudumiwa badala ya kumhudumia mjukuu. Nikahangaika hivyo hivyo. Baada ya miezi 3 ndo nikaanza kunyanyuka tena. Lakini imekuwa vigumu tena kupata ajira ya kueleweka, kufanya shughuli ndogo ndogo kutokana na mkono wangu kushoto una ganzi. Kwa hiyo siwezi kulala bila kupata dawa za kuchua kwa upande wa kushoto wote. Kwa hiyo hata muda wa kumhudumia tena huyo mtoto unakuwa napata maumivu sana. Kwa hiyo kuna huduma mbalimbali nazikosa, ya ndio nahangaika hivyo hivyo. Nimepata hiki kwa majirani, kwa ndugu jamaa na marafiki, ndio maisha yangu yanaenda hivyo. Kiufupi yani umekuwa ni wakati mgumu sana. Kwa hiyo hata uwezo wa kumpeleka sana mtoto kwenye mazoezi, wala wakimbizane huko kwenye hivyo vituo vya huduma ya watoto wenye misuli kukakamaa inakuwa ngumu. Uwezo wa kumchukua tena, kutafuta bajeti ya pesa mpaka kwenye hivyo vituo ni mtihani sana.
Unaweza ukatuambia kidogo ni vibarua gani ambavyo ulikuwa unafanya kipindi cha nyuma?
Nilikuwa nafanya vibarua vya ulinzi, usafi kwenye majumba. Naweza asubuhi nikawa na nyumba mbili, moja, tatu. Hata kufua nguo kwa mtu ambaye anahitaji kufuliwa, nafua, napata kipato na kuja kuhudumia familia yangu. Hata niliweza kujiandikisha kule bima kwenye kile kituo cha kunyosha misuli viungo watoto, lakini sikuweza sasa kuendelea nilipopata hili tatizo. Imeshindikana, maana kuna dawa pia wanapatiwa kwa ajili ya kuboost ubongo kwa watoto wenye shida kama hiyo. Na mimi mwenyewe pia nikaulizia pale, inasemekana pia kuna huduma ya watu wenye kuparalyze au waliopooza kwa ajili ya kufanywa mazoezi ya viungo.
Lakini
Na hiyo changamoto yako ilianzaje? Ulianzaje kujihisi kama umeanza kupooza mwa upande mmoja wa mwili wako? Ulianza kujihisi nini? Homa ama ulianza kujisikiaje?
kwa kweli sikuwa na kitu chochote cha kiashiria cha kuonyesha kama nataka kupatwa na homa, isipokuwa wataalamu wananiambia basi ulikuwa na msongo wa mawazo muda mrefu. Ni kweli mwaka jana mwezi wa kwanza nilifiwa na baba mdogo, mwezi wa pili baba mdogo tena. Kwa hiyo nikazika baba watatu. Na mwezi wa tatu tena nikamuuguza mamangu mzazi katika hapa nilipopanga katika mji huu, ali stroke na yeye. Akaishi siku 15, nikalazwa naye odini mkoani siku 3. Baada ya siku 15 akafariki. Lakini nikaishi hivyo katika majonzi yao mpaka mwezi wa 12 tarehe 24, bado siku 6 kuingia 2025. Wakati naenda kazini kwenye lindo langu, kwenye kibarua cha ulinzi, niko njiani ndo nikapigwa na kizunguzungu kikali, na upande wa kushoto kaingia ganzi, ukawa mzito, ndo safari yangu ya kwenda kwenye vibarua ikawa imeishia hapo.
Ina maana ilikuwa ni mida ya jioni na kwenye lindo.
Niko njiani naelekea kwenye lindo. Ndo nikapatwa na hiyo hali, basi Wasamaria wema wakanivusha kwenye barabara, nikakaa pembeni, sikudondoka, nikawa nimeshikilia nguzo ya barabarani. Wakaniweka pembeni, wakapiga simu kwa ndugu na jamaa na marafiki na kutoa taarifa kazini. Basi ndugu wakaja wakanichukua, nikarudi nyumbani, zikaanza tena tiba.
Haukufika hospitali.
Hospitali nikawa naenda kwa ajili ya kupima pressure. Kwa hiyo kwa kipindi kile pressure ilikuwa ipo juu. Kwa hiyo nikapewa vidonge kwa ajili ya kushusha pressure.
Ina maana pressure ndio ilisababisha mpaka ukapatwa na hii hali.
Nikapata na hii hali mpaka nikaulizwa na dokta, kwani umepitia mazingira gani mpaka pressure yako imepanda ghafla mpaka imekusababishia hilo tatizo? Nikamwambia ni kweli, kama miezi 7-8 nyuma nilipata misiba mfululizo, baba na mama na baba wadogo. Akasema basi usiruhusu tena mawazo mawazo, yaona tu kama hali ya kawaida. Na usikaekae peke yako unajichanganya changanya na wenzio.
Na vipi kwa upande sasa hivi wa vibarua toka upate tatizo hilo? Na tunajua kwamba wewe ni mlezi wa mjukuu wako Pita. Ni vibarua gani sasa ambazo sasa hivi unaweza kuvifanya ili kuweza kumsaidia mjukuu wako?
Kwa kweli vibarua bado sijakaa vizuri, kwa sababu kama kipindi hiki cha baridi, yani mwili bado haujahisi baridi, lakini huu mkono wenye shida kwenye mfupa unaanza kusikia maumivu. Kwa hiyo naishi tu kwa neema ya Mungu, kama atapita huyu, kama mwenyekiti wa mtaa atapita, labda kuna vikundi kwa ajili ya kusaidia. Hata miezi iliyopita kuna kikundi cha ujasiriamali, akaniunganisha nacho, nikapata kidogo angalau hata vya kukoroga koroga jikoni maisha yaende. Kwa kweli namshukuru hata mwenyekiti wangu wa mtaa yuko pamoja nami.
Vipi kwa sasa hivi hali ya mjukuu wako Pita?
Hali ya mjukuu wangu Pita anazidi kuwa mbaya kwa sababu anazidi kukua. Kwa hiyo hata uwezo wa kumudu kumbeba inakuwa, na hali niliyokuwa nayo hii inakuwa ngumu. Yaani nafanya tu hivyo kwa shida, nitafanyaje?
Sasa hivi Pita ana miaka mingapi?
Pita Jumapili ametimiza miaka 8. Ana miaka 8.
Na vipi kwa upande sasa hivi wafahamu, labda kidogo anaweza kumjua bibi, anaweza kumjua mama, mjomba ama watoto wenzie, fahamu sasa hivi zinaanza kurudi?
Nashukuru Mungu kwa kukimbilia kwenye maombi, tunasikiliza kwenye maredio mahubiri, ufahamu unaanza kurudi. Kwa sababu hata anajua sauti ya mama yake akiwa anaingia, labda ametoka sehemu, mama, mama Pita, anaweza kuzungusha hata kichwa, uso kumtafuta. Hata akiambiwa bibi, anajua bibi huyo, mjomba, anajua mjomba huyo, ila ndo hana uwezo wa kuongea. Na hata kuinua inua viungo vyake anainua inua. Lakini ndo kukakamaa kuna mtesa na kiuno, bado uwezo wa kukata, ukimtenga uanze kumkalisha, anainama anaenda jumla mpaka uso unagusa ardhi kwa kukosa mazoezi ya viungo.
Sawa, pole bibi, pole kwa changamoto, pole kwa kuugua, pole kwa kuuguza. Na kwa sasa hali yako ilivyo hivyo ni kwamba vibarua vyako vya lindo, kufua, sasa hivi hauwezi kufanya kutokana na changamoto yako ya kupooza. Ni biashara gani sasa ambayo wewe unatamani kuifanya ili kuweza kumsaidia mjukuu wako?
Kwa kweli kwa biashara ambayo naweza kuifanya kutokana na hii hali niliyokuwa nayo, labda ningekuwa na friji alafu nitafute vijana au watoto Nitengeneze hata maji, hata askrimu nini, wakaniuzie hizo biashara.
Na biashara nyingine labda mkaa huwezi kuzifanya,
Hata mkaa naweza nikafanya.
ambazo ni biashara tu za kukaa chini.
Ndio.
Sawa. Na ombi lako kwa Tanzania na wananchi wote wa Tanzania wanakutazama, unatamani wakusaidie nini haswa na kwa serikali yetu ya Tanzania?
Kwa kweli nilikuwa naomba wanisaidie mtaji ili niweze kujihangaikia, na hata na huyu mtoto ana shida ya vyakula vyake bado uwezo wa kutafuna hana mpaka uviglendi. Kwa hiyo nahisi hata ile blender nilokuwa nayo toka mwaka jana na niliambiwa approximately ni mwaka mmoja, saizi tena inazidi kupungua uwezo. Na bado na kila siku anatakiwa avae poni poni, na umri unavyoenda ile package yake poni poni 8 tu shilingi 4,000. Sasa yani tunapambana hivyo hivyo, ndugu jamaa na marafiki, hivyo maisha ndio yanaenda. Bado na kuna kipindi alipitia changamoto ya kupata mapele kama ikawa si ni allergy. Tumetibia sana lakini vinaenda vinarudi, vinaenda vinarudi. Lakini imefika kipindi tulipata mafuta ya alizeti kwenye kile kikundi alichotuletea mwenyekiti.
Ndio.
Tukaona wiki ile tulivyotumia yale mafuta ya alizeti, yale mapele na ule mwasho ukapungua. Tukagundua kumbe tuna allergy na mafuta ya kula ya Kolie. Sasa na uwezo wenyewe ndo ule. Basi siku tukifanikiwa kupata kanusu karobo tunanunua. Tusipofanikiwa yani tunawashwa. Alianza na huyo pita hivyo vipele shingoni, hata sasa hivi ukimuona hata hapa huwezi tu kufunua mwili wote. Yani kuna mabaka mabaka yanawasha, yanawasha mpaka yanawasha tena, mpaka yanaweka maalama, yanaweka mausaa. Sasa tutakuwa tunatumia dawa mwaka mzima inakuwa endelevu. Sasa nikasema kungekuwa na uwezekano tungepata hata bima ya afya. Kwa hiyo inafika kipindi unaumwa, uwezo wa kwenda kujitibia malipo pale kumuona daktari shingapi inashindikana. Hata kuna kipindi vilichanganya viliweka mausaa ya kutosha, ikabidi niende kwa mwenyekiti aniandikie barua, nikaenda hospitali ya zahanati ya kata. Nashukuru alinisaidia kwa hilo na huduma nilipata, na mjukuu wangu alipata huduma, dawa yakakauka. Lakini msimu unavyozidi kwenda tukitumia hayo mafuta ya kula utakuta tena yanarudi. Sasa mbaya zaidi mjukuu wangu huyo ndo hawezi kujikuna wala kufanyaje, lakini sisi mtu unajikuna mpaka unatoka vidonda, yanawasha sana.
Pole sana.
Asante.
Sawa, mimi nashukuru.
Asante.
Namba ya simu?
Namba ya simu 0682456835.
Jina?
Rose Antony Mkoba.